Shalom, shalom, shalom. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakakadosh. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mnayemwita Yesu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai, kimaanisha anayeokoa au mkombozi. Bahashem ni kwa jina la Rakakadosh ni jina la Roho Mtakatifu. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wa GMS ambao mko pande zote za dunia mkipambana kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ya somo ambapo siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusu dhambi ya uzinzi, kwa sababu kwenye miongoni mwa sheria za wana wa Israeli kulikuwa na sheria ya kutokuzini, uzinzi au uasherati, kwa sababu uzinzi na uasherati ni kitu kimoja, kwamba hakuna tofauti ya uasherati na uzinzi kama tunavyofundishwa huko makanisani, lakini yote inamaanisha kitu kimoja. Na sheria hiyo tunaweza kuiona kwanza kwenye kitabu cha Kutoka, sura ya 20 sura ya 20 mstari wa 14, ambayo inasema 20:14 inawambia, "Thou shall not commit adultery." Kutoka 20 mstari wa 14 inakwambia usizini. Na tunasema kwamba this ilikuwa ni zile kati ya zile 10 commandment, lakini hiyo haimaanishi kwamba zilikuwa ni sheria pekee, kulikuwa na zingine statutes, kwa sababu kulikuwa na laws, statutes and commandment. Zini iko kwenye upande wa commandment, amri, na amri huwa haina maelezo ya ziada. Pewa amri unatakiwa uitii, haina maelezo ya ziada kwamba kwa nini tusizini. Ilikuwa haina maelezo ya ziada, na ndio maana hapa tu wamewambia thou shall not commit adultery, usizini. Na definition ya kuzini kulingana na Biblia, sio kulingana na vile ambavyo watu wengi huwa wanafikiria. Kulingana na Biblia, definition ya kuzini ni unaweza ukaidefine mara mbili, kwa sababu kuna definition ya kuzini kulingana na mwanamke na definition ya kuzini kulingana na mwanaume. Mwanamke anaweza kuzini kwenye mazingira gani au mazingira gani yanamfanya mwanamke huyu kwamba anazini? Na tutazungumzia hapa kuzini kwa sababu uzinzi umegawanyika sehemu mbili, na kuna spiritual fornication au uzinzi wa kiroho, uasherati wa kiroho, ambapo huo ni wewe unapoenda kuabudu miungu mingine. Hiyo nao ni uzinzi, ni fornication.
Lakini kuna physical fornication. Uzinzi huu wa kimwili, uzinzi wa kimwili unahusisha kufanya mapenzi. Huo ni uzinzi wa kizinzi au uasherati, ambao wote tumekatazwa. Sizini kuna uasherati wa kiroho na pia na uasherati wa kimwili. Sasa hapa nilikuwa nazungumzia uasherati wa kimwili ambao unaweza kwa udefine mara mbili kulingana labda kama unazungumzia mwanamke au unamzungumzia mwanaume. Kama unazungumzia mwanamke, uzinzi maana yake, uzinzi au uasherati maana yake ni kwamba mwanamke aliyeolewa anapotembea na mwanaume mwingine au anapofanya mapenzi au anapolala na mwanaume mwingine tofauti na mume wake yule aliyemuoa, huo ni uzinzi au uasherati. Mwanamke aliyeolewa anapolala na mwanaume mwingine ambaye si mwanamke aliyeolewa au kuposwa, anapolala na mwanamume mwingine au ambaye si mume wake au si yule aliyemposa, huo ni uzinzi. Lakini kwa mwanaume utadefine uzinzi kwa kusema kwamba uasherati au uzinzi, mwanaume anafanya uasherati au uzinzi pale mwanaume aliyeoa au hajaoa anapolala na mwanamke aliyeolewa au aliyeposwa. Hiyo ndio definition ya uzinzi kwa mwanaume. Mwanaume anakuwa amefanya uzinzi au uasherati anapolala na mwanamke aliyeolewa au aliyeposwa. Kama yule mwanamke hajaolewa au hajaposwa, huo sio uzinzi. Huo sio uzinzi. Huo sio uzinzi. Kutana na mwanamke huko barabarani, hajaolewa wala hajaposwa, kafanya naye mapenzi, kafanya naye mapenzi, haijalishi wewe umeoa au hujaoa, hapo hakuna uzinzi. Lakini kama huyo mwanamke ameolewa au ameposwa, huo ni uzinzi na una adhabu zake. Adhabu ya uzinzi, adhabu yake ni kifo. Adhabu ya uzinzi, adhabu yake ni kifo. Hakuna adhabu nyingine ya uzinzi, ni kifo. Na kwa wewe ambaye umeoa, mmeoana, ni sababu tuseme ukiachana na sababu nyingine, lakini hiyo ndio sababu kubwa ambayo itakufanya wewe kumwacha au kumpa talaka mke wako, sababu ya uzinzi. Mwanamke wako akishazini inatakiwa umpe talaka, na anatakiwa uawe. Na mwanaume kama ukifanya mapenzi na mwanamke wa mtu mwingine, huo ni uzinzi, unatakiwa na wewe uawe, unatakiwa uawe, unatakiwa uawe. Some kitabu cha Kutoka Kutoka hicho kitabu cha Kutoka 16, Kutoka 16 Taanzia mstari wa Mambo ya Walawi, tuangalie mambo ya ni Kumbukumbu la Torati 16 na mstari wa 20 nasemaje? Mambo ya Walawi 16. Aha. Okay, hapa aliyeposwa ndo tuone vizuri zaidi. Kutoka 22, tuseme Kumbukumbu la Torati 22, Kumbukumbu la Torati 22 tutaanzia mstari wa tuanzie mstari wa 20, 21, wa 22. Kumbukumbu la Torati 22 na 22 nasema, akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni uzinzi. Nasema akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa. Hiyo ndio pointi ya kukamata hapo, aliyeolewa na mume, kwamba wamekamatwa wamelala wanafanya mapenzi, mwanamume, mtu mume awe ameoa au hajaoa, amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, mtu mume aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye, ndivyo utakavyoondoa uovu katika Israeli. Hiyo ndio ilikuwa adhabu ya uzinzi. Mstari wa 23 nasema, pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye. Kuta binti ameposwa, ameshatolewa mahali, anajulikana yule pale ameposwa, wewe ukamkuta huko mjini ukalala naye. Sheria inasemaje? Inasema watoni nje katika lango la mji ule, mkawapige kwa mawe hata wafe. Yule kijana kwa kuwa hakupiga ukelele na yu ndani ya mji, na yule mume kwa kuwa amemtweza mke wa mwenzake, ndivyo utakavyoondoa uovu katikati yao. Mkuta binti uko barabarani mjini, ukamkamata kwa nguvu au kwa hiari, ukamwingiza ndani, ukafanya naye mapenzi, na yule binti akupiga kelele na anajua ameposwa, na anajua ameposwa, huo ni uzinzi, kwa wote mtauawa. Sura 25 inaendelea anasema, lakini yule mtu mume kama akimkuta kondeni kijana aliyeposwa, naye mume akamteza nguvu akalala naye, yule mtu mume aliyelala naye na afe peke yake. Kwa hiyo labda umemkuta huko porini au wapi mahali ambapo hakuna watu, kamata yule binti ambaye ameposwa, ukamzidi nguvu, akapiga kelele akakosa msaada, hapo sheria inakutaka wewe uawe mwenyewe, lakini sharti huyo binti awe ameposwa, awe mke wa mtu. Mstari wa 26, lakini yule kijana usimfanye yule kijana, maanisha yule binti usimfanye lolote, hana dhambi yule kijana isipasayo kuuawa, kwa kuwa ni mfano wa mtu kumwondokea mwenzake akamuua, ni vivyo ilivyo jambo hili. Kwani alimkuta kondeni yule kijana aliyeposwa akalia, pasiwe na mtu wa kumwokoa. Mtu mume akimwona kijana aliye mwanamwali ambaye hajaposwa, Angalia hapo, mtu mume akamwona kijana, akisema kijana hapa anamaanisha ni binti wa kike aliye mwanamwali ambaye hajaposwa, akamshika na kulala naye, wakaonekana. Yule mtu mume aliyelala naye na ampe baba yake yule kijana shekeli 50 za fedha, kisha na awe mkewe, kwa kuwa amemtweza, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Kwa hiyo wewe kama ukimkamata binti kwa nguvu au kwa hiari na huyo binti hajaposwa ukalala naye ikajulikana, unachotakiwa tu ni kutoa kiasi fulani cha fedha kama mahari, basi afu anakuwa mke wako. Kwa hiyo hapo kunakuwa hakuna uzinzi. Lakini kama yule binti akiposwa, kule ndio uzinzi, na ndio sheria inavyosema. Kwa hiyo definition ya uzinzi ndio hivyo. Sio kama tunavyofundishwa kanisani kwamba wewe uzinzi eti ukilala mwanamke kwa sababu tu hujaoa hujafanyaje umezini. Hapana. Au mwanaume aliyeoa akilala mwanamke mwingine huo ni uzinzi. Hapana. Sharti ni kwamba yule mwanamke awe hajaolewa. Kama hajaolewa, hajaposwa, huo si uzinzi. Unachotakiwa tu utoe mahari, kwa sababu hapo inasabika huyo tayari ni mke wako. Kwa sababu ndoa inatimilizwa na tendo la mapenzi, kufanya mapenzi. Hiyo ndio maana inaitwa tendo la ndoa. Hiyo ndio inakamilisha hiyo ndoa. Ukishafanya mapenzi na binti wa mtu ambaye hajaolewa, hajaposwa, hiyo tayari hapo umefunga naye ndoa, anakuwa mke wako. Kwa hiyo inatakiwa umtolee mahari na usimwache siku zake zote, anakuwa mke wako, haijalishi umeoa au hujaoa. Na hiyo ndiyo definition ya uzinzi. Lakini pia kuna hili swala ambalo lilizungumzwa kwenye nafikiri kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo 5:27, wakati ya Yahawasha anaongea na wanafunzi wake. Kwa hiyo Mathayo 5:27, nitasoma 27 na 28, afu kisha nitasoma 31 na 32. Inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, ambayo tuliiona kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Kutoka sura 20 na mstari wa 14. Ilikuwa imesema kwamba usizini. Mstari wa 28 anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Sasa hapo Wakristo wengi wao wanachanganya kwamba wewe ukimwangalia mwanamke kwa jicho la kumtamani umesha kuzini naye, wakimaanisha ile physical. Sasa hii sio physical. Hapa Yahawasha alichokuwa akizungumza anaposema umekwisha kuzini naye moyoni, haimaanishi hapo umeshafanya dhambi ile ya kuzini ya physical. Lakini na anapomaanisha umesha kuzini naye moyoni, wewe tayari moyoni mwako ukimwangalia kwa mwanamke kwa jicho la kumtamani, unapozungumza moyo unamaanisha mind. Kwenye akili yako utakuwa tayari umeweka mipango ya kuzini naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshamtamani. Umwangalia kwa jicho la kumtamani, lazima utaweka mipango. Mwanamke akipita mbele yako ukamwangalia kwa jicho la kumtamani kufanya naye mapenzi, wewe kichwani mwako, kwenye mind yako, kwenye akili yako, lazima utaweka mipango ya kuzini naye. Ndio kitu alichokimaanisha hapa, lakini haimaanishi kwamba umesha kuzini naye ile ya physical, kwamba tayari umeshalala naye na umeshafanya dhambi. Hapana. Hapa ilikuwa inawekwa tahadhari kwamba ukimwangalia mwanamke wa kumtamani uwe makini, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wewe utazini naye. Utaweka mipango kichwani, ile mipango utaitekeleza, kwa sababu swala la kuzini sio swala la dhambi ya kuzini sio swala la ghafla au la kupitiwa, kwa sababu huwezi kuzini na wewe mwanamke, lazima utamtafuta, mtaweka mipango, kwa hiyo wakati dhambi ya mipango kabisa unakuwa unaiweka. Kwa hiyo uzinzi unaanzia kwenye kichwa. Uzinzi unaanzia kichwani, unaanzia moyoni mwako. Ukishamtamani mwanamke unaanza kuweka mipango, una meditate utatekelezaje huo uzinzi. Ndio maana ni dhambi mbaya sana ambayo unatakiwa uawe. Kwa hiyo ndio alichokuwa anakimaanisha hapa kwamba wewe ukimtamani mwanamke kwa jicho la kumtamani, jambo la kwanza uzinzi unaanzia kichwani.
Uzinzi unaanzia kichwani kwenye mawazo yako. Utaanza kupanga pale, utaanza kupanga, na usipokuwa makini utaishia kwenye ile physical adultery. Mstari wa 31 nasema imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Kwa sababu kulikuwa na sheria ya Musa kipindi hicho kwamba ukimwacha mke wako lazima umpe hati ya talaka, ili anakoenda kule ijulikane huyu mwanamke ameachwa, ili mwanaume mwingine akimuoa isionekane kama anafanyaje, anazini. Ndio ilivyokuwa hivyo, ukimwacha mwanamke unampa hati ya talaka. Mstari wa 32 anasema lakini mimi nawaambia kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati, kwa habari ya uzinzi, amfanya kuwa mzinzi. Ukimwacha mke wako kula anakoenda, akienda kukutana na mwanaume mwingine wanakuwa wanafanya uzinzi. Ndio maana yake hapo. Na yule mwanaume yule atakayemuoa kule atakuwa anafanya uzinzi. Lakini unaweza ukamwacha mke wako kwa habari ya uasherati na habari ya uzinzi. Namalizia anasema na mtu akimuoa yule aliyeachwa azini. Kwa hiyo ndio definition ya uzinzi. Definition ya uzinzi ni kwamba kwa mwanaume aliyeoa au ambaye hajaoa akitembea na mwanamke wa mtu au mwanamke aliyeposwa, hapo anafanya uzinzi. Na mwanamke aliyeolewa akitembea na mwanaume ambaye ameoa au hajaoa, hapo pia anafanya uzinzi. Kwa hiyo ndio definition ya uzinzi. Nafikiri tutakuwa tumeelewa, na nilikuwa nataka nizungumzie kwa sababu inaonekana hii sheria imekuwa ikiwachanganya watu wengi, na huko makanisani tumekuwa tukidanganyana. So with that I will say shalom.